Tulikuwa hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kuendelea kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ni kesi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo ni makosa ya uhujumu uchumi na ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Sasa hii leo shahidi namba 8 amepanda kizimbani kwa ajili ya kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama. Na katika mengi ambayo amezungumza akiongozwa na wakili wa serikali Robert Kidando, amezungumza kuhusu namna ambavyo alivyopokea ujumbe kutoka kwa ACP Ramadhani Kingai juu ya operation ambayo alitakiwa kwenda kuifanya Moshi Kilimanjaro. Lakini jambo kubwa ambalo limeibuka leo ni pingamizi ambalo limewekwa na upande wa utetezi kutoka kwa wakili wa upande huo wa utetezi ambaye utambulisho wake ni anamwakilisha mshtakiwa nambari 4 Freeman Mbowe, wakili Peter Kibatala. Ni pingamizi la hati ya kukamatiwa kwa washtaka, ambapo pingamizi hili limepelekea kuahirishwa kwa kesi hii mpaka siku ya kesho, ambapo tunatarajia jaji anayeongoza kesi hii atatolea uamuzi pingamizi hilo dogo. Mimi ni Kisa Daniel na haya ni miongoni ambayo yalitokea ndani katika kesi hii leo.
Shahidi mwenye umri wa miaka 46 alianza kwa kueleza majukumu ya kazi zake, wakati huo akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando. SP Jumanne ameeleza kuwa majukumu yake ni pamoja na kukamata wahalifu, kupeleleza makosa ya jinai pamoja na kuwasimamia askari walio chini yake katika shughuli za upelelezi. Shahidi ameeleza kwamba Agosti 4 mwaka 2020 alikuwa katika kituo chake cha kazi na hapo alipokea simu kutoka kwa ASP Kingai ambaye sasa ni RPC wa Kinondoni, aliyemtaarifu kuwa kuna kazi wanatakiwa kwenda kusafiri kuifanya Moshi mkoani Kilimanjaro. Shahidi Jumanne anaeleza mara baada ya kufika kwenye kazi hiyo maalum ambayo alielekezwa na ASP Kingai, waliokamata washtakiwa, na anaeleza kwamba kabla ya kuanza kuwapekua aliwatafuta mashahidi, ambapo aliwapata wanawake wawili na kwenda nao eneo la tukio, ambapo alianza kujipekua yeye mwenyewe na kuhakikishia mashuhuda kuwa hakuwa na kitu mwilini mwake, na baadaye akaanza kumpekua Kasekwa ambaye alimkuta na silaha aina ya bastola yenye nambari A5340 pamoja na kete 58 zilizodhaniwa kwamba ni dawa za kulevya. Amedai upekuzi huo uliendelea kwa mtuhumiwa Ling'wenya ambapo alikutwa na simu kubwa aina ya Tecno ambayo ilikuwa na line ya Halotel na Airtel pamoja na kete 25 zilizodhaniwa kwamba ni dawa za kulevya. Shahidi amefafanua kuwa baada ya upekuzi vitu vyote vilijazwa kwenye hati ya ukamataji mali na kisha kusainiwa na wote watuhumiwa, mashahidi huru pamoja na yeye. Amedai vitu vyote hivyo alivyovipata katika upekuzi alimkabidhi askari mwenzake aliyemtaja kwa jina la Goodluck. Baada ya shahidi kumaliza kueleza ushahidi wake, aliweza kuitambua hati hiyo kulingana na vitu walivyojaza pamoja na saini walizoweka, na mwishowe akaomba mahakama ipokee hati hiyo kama kielelezo katika mwenendo wa kesi hiyo, na ndipo upande wa utetezi ulipoibua pingamizi. Na hapa ndipo upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala ukaamka na kuibua pingamizi mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Katika hoja zao, mawakili wa utetezi akiwemo National Nkungu na wenzake wanapinga kupokelewa kwa hati ya ukamataji mali ya shahidi wa 8 kama kielelezo cha ushahidi kwa upande wa jamhuri kwa madai kimekiuka matakwa ya kisheria. Pingamizi hilo linadai kuwa nyaraka hiyo imeandaliwa chini ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 ya mwaka 1985 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018, sheria inayodai kuwa haijawahi kufanyiwa mabadiliko mwaka huo, ambapo upande wa tetezi wanasema mabadiliko hayo yalifanyika mwaka 2019 na kutaka kwamba kielezo hicho kisipokelewe kwani hakiendani na sheria za nchi. Upande wa tetezi wamedai kuwa sheria hiyo walioitumia inafanya nyaraka hiyo kukosa nguvu ya kupokelewa mahakamani hapo kwani haijulikani, hivyo wanaomba mahakama isipokee kama kielelezo cha upande wa jamhuri. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando amedai kifungu namba 20 kifungu kidogo cha kwanza paragraph A, B na C cha tafsiri ya sheria sura ya kwanza ya mwaka 2019. Sheria hiyo ipo, Hivyo hawawezi kusema kwamba nyaraka hiyo imetengenezwa katika sheria ambayo haipo. Kidando amedai katika mwaka 2018 kuna vifungu vya sheria vya CPA vilivyofanyiwa marekebisho ikiwemo mwongozo namba 7 wa mwaka 2018, ingawa haihusiani na kifungu cha 38 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Amedai katika mazingira hayo hawawezi kusema kwamba sheria hiyo haipo katika vitabu vya sheria. Hoja hiyo haipo na kuna CPA moja tu nchini na sura 20 ni moja tu hapa Tanzania bara. Hata katika kesi walizozirejelea haziendani na mazingira ya kesi hiyo. Wakili Kidando amedai kwamba hatua aliyofikia ni kuona kwamba mahakama inaweza kupokea nyaraka hiyo na hakuna wakili hata mmoja kati yao anayelalamikia kama kulikuwa na ukiukwaji wa sheria wakati wa upatikanaji wa nyaraka hiyo. Wakili Kidando ameendelea kudai kuwa sheria inayoongoza upokelewaji wa ushahidi mahakamani, sheria zote zipo wazi ikiwemo uhalali wa shahidi. Nyaraka hiyo pia imerejelea kifungu cha 35 sheria ya polisi inayompa askari mamlaka ya kufanya upekuzi, hivyo wanaomba mapingamizi ya upande wa utetezi yatupiliwe mbali na nyaraka hiyo ipokelewe mahakamani. Baada ya hoja za pande zote mbili kutolewa, shauri hilo limeahirishwa hadi Novemba 9 mwaka huu, ambapo jaji anatarajiwa kutoa uamuzi mdogo mbele ya mahakama ikiwa nyaraka hiyo ipokelewe ama isipokelewe. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.